Fiqh imegawanyika qismu ya tahara, qismu ya sala. Fiqh imegawanyika qismu ya tahara, qismu ya sala, qismu ya saum, zaka na haj, upande wa ibadat. Kisha kuna mengine muamalat, buyu' na lakini hii kitabu cha Safina hakizungumzi mambo yale nikah, na nazungumza mambo haya, mambo arkanul Islam. Hata haji imeongezwa na mtu mwingine, ilikuwa huyo aliyotunga kitabu hajaweka mambo ya haji, amesha mpaka zaka mwisho wake na somo. Sasa siku 10 hizi mpaka leo kwa tuzungumza tahara. Leo tutakuwa tumaliza mambo ya tahara, inshallah kesho tutaanza swala. Na katika tahara mambo ambayo muhimu yabakia ni baadhi ya masaila ambayo tumetaja, yani hatukutaja katika darasa iliyopita, tutaje leo, na masala ya khisalul fitra. Khisalul fitra. Khisalul fitra ni mambo ambayo kwamba kimaumbile Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni mazuri by nature, yani acts ambazo kwamba yani nature, yani pure, yani they are conformed by pure nature, yani nature ya kawaida binadamu fitra yake aona kama mambo hayo ni mambo mazuri. Yani tutaeleza inshallah, lakini kwanza tumalize masaili ambayo kwamba tumezungumza jana na kabla jana. Watu wengi mtu anaweza kuuliza kwa nini tumesema sisi katika najasa mukhaffafa tunasema mkojo wa mtoto wa kiume ambaye kwamba hajafika miaka 2 na hajakunywa isipokuwa maziwa kwa njia ya chakula. Kwa nini mtoto wa kiume peke yake, mtoto wa kike si ni? Kwa nini mtoto wa kiume nzito, wa kike mzito, ya mwanamke ikawa nyepesi? Kwanza yani sisi kila kitu imethubutu kwa Mtume sallam, tufaa kusalimisha, kubali asli ni hivyo. Kwa sisi tukubali Allah na mtume wake ndio ajua hikma yake. Lakini si makosa mtu kutaka kujua baada yake hikma nini. Ulama wasema, wengine wametafuta falsafa wasema kwa zamani ilikuwa wakati Makureishi wakizaliwa na watoto wa kiume, mtoto wa kiume watu waenda nao sana kila mahali, yani mtu azonga mtoto wa kiume si kama mtoto wa kike watu nyumbani. Sasa yule mtoto wa kiume kila mahali ukiwa naye atakuja itakuwa ile ni dhiki kila wakati, kubeba kila wakati, itakuwa kila saa kuenda kuosha itakuwa ni dhiki. Lakini mtoto wa kike si sana, ni mara moja moja, basi utaosha mara hiyo moja. Wengine wasema asili ya yule mkojo, wote ukiangalia mtoto wa kike huyu mtoto wake mkojo wake na mtoto wa kike mkojo wake sawa sawa. Unaona harufu yake tofauti, nzito wake tofauti. Mtoto wa kiume ile mamba ya mkojo wake na mtoto wa kike mamba, yani source asili ya ile mkojo ambao si sawa sawa. Nasema mtoto wa kike yake atokana sijui karibu na maini, yani pale mkojo inapokuwa kuumbwa si sawa na mkojo wa mtoto wa kiume. Hata medicine, hata ulama wa sasa ukiwauliza atakwambia tofauti mtoto wa kike na mtoto wa kiume mkojo wao si sawa sawa. Kwa hivyo asli ni hivyo. Kisha kabla pia tumesema katika najasat kuna kitu ambacho kwamba katika zabadilika kutoka kwa najis kwa tahara. Tumesema ni vitu vitatu peke yake. Tumesema khamri ikiwa siki peke yake bila kuingizwa chochote. Tukasema ngozi ya mzoga, yani hayawani ambaye amekufa bighairi dhaka sharia, amekufa kwa njia ambayo kwamba si ya kisheria. Kwa mfano sheria mbuzi ni kuchinjwa, sio? Sheria swara ni kupigwa mshale, sawa, ama kuwindwa. Sasa mbuzi, mtu akimpiga mbuzi bunduki akafa, ule mbuzi itakuwa ni najis, sawa? Ama mbuzi mwenyewe akiwa mgonjwa amekufa itakuwa ni najis. Ile ngozi yake tuweza kufanya dabgh, kuchukua rangi, yani wasema niko wasawa kwa rangi sana, yani kuchukua kitu ambacho kwamba cha kwaruza kutoa ile manofunofu na pande pande kubakia nyama na damu damu. Lakini kwa mbuzi amechinjwa udhiya, huyu amechinjwa kwa njia shar'i, ngozi yake ni tahir, si najis. Wachukua wakausha peke yake, sawa. Tukasema ya tatu ambayo kwamba yatoka kwa najis kwa tahir, tukasema maswara hayawanan, kitu ambao yatoka kwa hali yake ikawa igeuka ni hayawani, asili yake si hayawani. Tukatoa mfano tukasema wadudu ambao kwenye takataka, taka zikikaa sana za wadudu, sio? Wale wadudu wakiumbwa huwa ni tahir. Hata kama ni hayawani ambaye amekufa najis, akikaa sana akianza kutoa wadudu, japokuwa ile asili yake ni najis, sio? Hayawani akikaa amekufa ni najis, lakini wadudu wazaliwa kwenye ile najis, lakini watakuwa nini? Tahir. Si yule hayawani, yule hayawani hawi tahir, tabaki vile vile kwa najis, lakini yule mdudu ambaye amezaliwa pale ndo atakuwa tahir. Masala mengine muhimu tumezungumza, tumesema katika mtu akiwa na haidhi, tumesema ni haramu kusoma Qur'ani. Ha? Dakhsi nzi. Naam. Fahamu. Kwa hivyo mtu tumesema mwanamke akiwa na haidhi ni haramu kusoma Qur'an. Lakini sasa kwambia mtu akamwambia mwanamke akiwa ni yafanya hifadhi murajaa atapoteza Qur'ani yake ata nini?
Sisi kwa Imam Shafi ni haramu kusoma. Na nimesema kusoma ni talaffudh, yani maneno yasikike au jisikie. Lakini kuangalia na macho, simu unao swafu kwa simu, kuangalia kwa macho, kuangalia si haramu. Ama hata mswahafu, mtu mwingine akushikia mswahafu, wewe angalia kwa macho, si haramu. Ama kusikiza, kama muraja waweza kusikiza Qur'ani pia, kwa washa redio, kwa washa nini, ukasikiza Qur'ani. Sawa. Madhhab mengine kama Malik wasema si haramu mwanamke akiwa kwa udhuru, kama ni mwalimu wasomesha, aweza kusoma Qur'an hata kama kawaida. Sawa, lakini sisi Imam Shafi ni haramu mtu kusoma Qur'ani. Kwa hivyo mtu akiwa ni mwalimu ni dharura, aandikwa kazi, aweza kufuata madhhabu ya Malik kwa dharura. Sawa. Kusema jambo lingine pia, haramu mwanamume kumfanya starehe na mke wake akiwa kwenye haidh. Starehe gani? Lakini fanya jimaa. Wengine wasema mabaina sura rukbani, kumfanya starehe baina magoti na kitovu. Wengine wasema jimaa peke yake, yani ile tendo la ndoa ndo haramu. Sasa kila mtu ajipime. Ikiwa wewe wajua ukifika kwenye mapaja huwezi kujizuia, ni haramu kwako. Ikiwa wewe wajua waweza kujizuia, tako kwako si haramu. Kwa hivyo, lakini haina maana kuwa mengine yote ni haramu. Tunaona watu wengine mke wake kwenye haidh, mke yajiweka mchafu mchafu, hajiangalii, yani kama ambaye basi hafai kumsongea kabisa. Hakuna sheria hiyo. Mwanamke akiwa ni haidh aweza kuoga, akajisafisha, akajipaka kama ni perfume zake, ama akasongeana na mume wake, akafanya starehe zote isipokuwa jimaa. Hata wengine wasema hata chakula chake, mwanamke anaweza kupika chakula kwenye haidh na nifasi, haina makosa. Yani siku yani bado ni binadamu vile vile, bado ni mke wako, sawa. Kwa hivyo haramu ni kufanya ile tendo yenyewe ya ndoa, lakini mengine yote mukaddima zile romance nini, mtu yote aweza kufanya. Kisha pia tumekazungumza katika masala ambayo mtu ambaye hana haidhi, ana haidhi ama mtu hata ambaye hana udhu, tukasema kugusa mswahafu ni haramu, sio na kubeba. Je, mswahafu ukiwa kwenye simu, mtu hana udhu, simu yake ina mswahafu, akifungua mswahafu aweza, kwa sababu hii si mswahafu, asili yake ni shasha, ni light tu ile, si mswahafu. Mtu aweza kushika mswahafu kwa simu kama huna udhu akasoma. Nyingine tukazungumza pia masala mtu akiwa kitu ambayo anafanya mtu lazima aoge, tumezungumza mujibatul ghusli, tukasema moja yao ni mtu akizaa, sio? Mtu akizaa lazima aoge. Lakini sasa mfano mtu amezaa mimba yake miezi minne mitano, mimba imeanguka, amepata ijhad, yani ameangusha mimba, ama ametoa mwenyewe abortion, amefanya abortion, ametoa mimba. Sasa ile mimba ya kutolewa pia ni lazima uoge, ama mpaka mimba ifike miezi 9 ndo uzae ndo lazima kuoga? Nasema ikifika kuwa ni alaka, maadamu asili yake mwanzo nini? Nutfa, sio? Nutfa ukaso ngapi? 40. 40 nyingine huwa alaka, sawa? Itakuwa siku ngapi? 80. Baada ya siku 80 ambayo ni ngapi? Miezi miwili na siku 20 takriban. Ikifika wakati baada imefika alaka, imetoka ni pande ya damu ambayo tena asili yake lao itaangaliwa, yani pale ile ikitoka alaka ni wajib uoge, na hata kama ulikuwa umefunga somo yako yavunjika, sawa? Na pia hukumu yake damu inayokuja baada yake itahesabiwa kwa ni nifasi. Damu inayokuja baada ya siku 80 kushika mimba, mimba ikianguka ile damu inayotoka itwa nifasi. Lakini mfano mtu ameshika mimba, amefikiri mimba ni siku mwezi mmoja, siku 40, yani bado haijafika miezi miwili, ikianguka ile haiwi nifasi, itakuwa damu chafu. Yani utaswali, utafanya, tumesema jana kwa utafanya hashu, utajifutia kitambara, pamba, ufunge na kitambara, usubiri wakati wa swala ingie, utawadhi, uswali. Madamu sababu haijafika kwa alaka. Ikifika alaka ndo damu itakayotoka itahesabiwa kwa nifasi. Kabla alaka damu itakuwa ni damu chafu. Sawa? Ikifika kwa ni mudgha, alaka baada yake nini? Mudgha, sio? Mudgha ni siku 40 zingine, itakuwa ni ngapi? Miezi mitatu. Sawa? Siku 120, miezi minne. Sio? Miezi minne ikifika ina maana sasa itakuwa wajibu uoge, hata kama ulikuwa kwenye idda, idda yako itaisha. Lakini mwanamke akijifungua ameangusha mimba miezi miwili, miezi miwili na nusu, idda yake bado haiishi mpaka ifike imalizike kutoka nutfa, alaqa, mudgha. Baada ya mudgha imefika siku 120, akiangusha mimba hapo ama hata akitoa, kama kwa kwenye eda, eda yake itaisha. Mfahamiana? Lakini kabla mudgha eda haiishi. Naam. Sasa mambo ambayo tuzungumza leo tunasema khisal fitra, mambo ambayo kwamba kisheria yapendeza, ni mazuri mtu kufanya. Jambo la kwanza asiwak. Siwak, kupiga mswaki sheria ni sunna, na ni sunna mahali pengi sana.
Yani mahali pengi sana wasema wenyewe, wasema fi kulli hal, wasema yani siwak ni sunna kila mahali. Kuingia nyumbani, akiulizwa Mtume Sayyidatina Aisha, akiulizwa Mtume sallam akiingia nyumbani akianza na nini kwanza? Sema kwanza akipiga mswaki. Kwa sababu kama utakwenda kuzungumza na mke wako, utakwenda hata kama utakwenda kumshumu, mdomo wako unanukia vizuri, sio ingia nyumbani mdomo wako anuka vibaya. Sawa? Kwa hivyo siwak ni katika hadithi ya Mtume sallam, fadhila yake imekuja, laula ana shuqqa ala ummati la amartahum bisiwaki inda kulli salat, ingekuwa nataka kuwafanyia leo siku anaogopa kuwafanyia uzito ummati wangu, ningewaamrisha kila swala wafanye nini? Wapige mswaki. Katika riwaya nyingine, katika kila udhu wapige, ingekuwa ni wajibu, lakini Mtume ameogopa itakuwa ni uzito kwa sisi, amechelea hivyo. Katika hadithi nyingine Mtume asema asiwaku matharatun lilfami, siwak ni usafi kwa mdomo. Mardatun lirabb, ni Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho chamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa majlatun lilbasar, na ni mwangaza na upatia mtu ukipiga mswaki sana macho yako pia yapata nguvu za kuona vizuri. Na ziko hadithi yasema rak'atayn bisiwak khairu min sab'a, rak'atan bisiwak khairu min 70 rak'a bighairi siwak. Mtu akiswali rak'a mbili pamoja na yani kupiga sunna ya mswaki kabla ile rak'a mbili ni bora kuliko kuswali rak'a 70 na wewe hupigi mswaki. Sawa. Na pamoja yani ziko hadithi nyingi. Faida zingine nasema mpaka 70 kwa mtu akipiga mswaki atakuwa fasaha wake yamsaidia. Mtu akipiga mswaki lifya zake hizi ambazo chini ya meno hizi nyekundu zapata nguvu, yani haziwi dhaifu kutoa damu. Mtu akipiga mswaki hata tabia yake yawa mzuri, yani ziko tumbo lake lapata afya mzuri, yasafisha moyo. Faida kubwa sana kupiga mswaki wakati wewe wafa ya kukumbusha shahada, wakati ya sakaratul maut, kiwe kila saa piga mswaki, wakati watoa roho ile mswaki ya yani utakuwa ni mwenye kukumbuka kuleta la ilaha illa Allah wakati wa kufa. Kwa hivyo kila ukiwa piga mswaki sana, kila itakuwa hadhi yako na wakati wako kupiga mswaki utakumbuka kwa rahisi sana. Kwa hivyo na siwaki kwa aina nyingi. Aina bora zaidi wasema ni arak. Yani sampuli ya mswaki huitwa arak, kizungu huitwa Salvador, yani ni aina ya mti ambayo huitwa arak, si ndio sisi tunaosomea mingi mswaki. Na pia sunna, mswaki wako usizidi shibri moja, yani isizidi kiasi ya kwa mkono wako, yani kiganja cha mkono wako, na isipungue vidole vinne, kwa sababu ukipungua vidole vinne itakuwa ni ngumu kwata kushika mswaki. Sawa? Lakini pia isiwe ndefu kupita kadri ya mkono wako, ya itwaje? Kiganja chako cha mkono. Sawa? Ikizidi hapo umetoka, si kwa haufai kutumia, lakini itakuwa umetoka katika sunna kufuata size, kwa sababu kuna sunna katika size, kuna sunna katika sampuli ya mswaki wenyewe, kuna sunna katika namna ya kupiga ule mswaki, kuna sunna nyingi, yani katika kuna sunna hata namna ya kuweka mswaki. Je, sunna uweke hivi ama sunna usimamishe hivi? Sunna ni usimamishe mswaki hivi. Sawa? Wakati wa kupiga sunna kwa mswaki wenyewe sunna utoteshe na maji, usiwe mkavu. Sawa? Utoteshe na maji, kama huna maji basi hata marashi. Huna marashi hata mate yako. Sawa? Na ikiwa mswaki ni mpya, watumia yale mate ya kwanza ni sunna uyameze, ni dawa. Sawa? Kwa hivyo ukipiga mswaki sunna, ki science wasema, ki medicine siku hizi wasema mswaki wapiga hivi tulan, sawa? Wapiga kwa urefu. Yani wapiga kutoka juu kwenda chini, madaktari eh? Lakini kisheria kifiqhi mswaki wapiga kwa upana. Yani kama utatia mswaki mdomoni, sunna uanze na juu kwa kulia, ushuke chini kulia, kisha uje kushoto juu ushuke chini kama namba 8. Hivi. Ona mara tatu. Ndio. Mara tena juu, shuka chini, kisha ufanye ulimi. Sunna ni hivyo. Kwa nini wasema kwanza sisi kifika wasema ukipiga kwa urefu yafanya dhaifu meno, yani yasababisha damu kutoka. Japokuwa wao wasema wana sababu zao, lakini sisi kifiki kwa sunna ni kupiga mswaki kwa namna hiyo. Sawa, kwa hivyo sasa namna ya kuweka, usimamishe mswaki usilaze. Sawa. Katika udhu kuna yani sunna iwe wapi sunna mswaki? Baada wapi? Mwanzo wa udhu ama baada ya ushaosha kafain?
Kija kutawadhi mwanzo asli mu'tamad ni kuosha mikono, kisha ndo wapiga mswaki, kisha wasukutua, kisha yani mswaki ni kabla ya kusukutua na baada ya kuosha mkono. Kwa hivyo ukianza udhu kwanza tia nia sunna za udhu, na waitu sunna na wudu. Uoshe viganja vya mkono, upige mswaki. Kwenye udhu ni sunna, na ukija kuswali pia ni sunna. Ukitaka kuswali swala nyingine pia ni sunna. Ndio wasema wenyewe siwak ni sunna inda kulli ihram, si inda kulli swala. Katika kila ihram, katika kila kuhirimia. Tofauti nini? Ukisema inda kulli swala, mwanzo umetoa sijda shukri, sijda tilawa. Ukitaka kufanya sijda tilawa si swala ile, lakini ni mfano. Kwa hivyo ni ihram, lakini ukisema tilawa sema Allahu akbar, sio? Kwa hivyo ukisema kwa hata kila ihram utakuwa wewe hata ukitaka sijda tilawa kwa sababu kuna Allahu akbar, sio? Ukisema pia ndio faida yake nyingine, Ramadhani tarawih, swala tarawih yote ni raka 20, swala moja ile, sio? Kwa hivyo ukisema inda kulli swala, kila swala itakuwa mwanzo tarawih peke yake. Lakini ukisema kila ihram, kwa sababu kila rakaa mbili unapiga ihram mpya, Allahu akbar. Kwa hivyo kila Allahu akbar utapiga mswaki, ni sunna. Katika hadithi Mtume imekuja katika mtu ambaye kwamba yuafunga akishapita baada ya mchana, ni zawali, wakati wa mchana umepita midday, ni makruh kupiga mswaki. Kwa nini? Imekuja hadithi la khalufu saimi fa atyabu inda Allah min rih, yani harufu ya ule, yani ya mdomo mwenye kufunga ni bora kwa mbele Allah Subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya miski. Lakini mtu anaweza kufikiria kivipi? Yani tunaona harufu ni mbaya, yanuka vibaya, sio? Thawabu zake, yani thawabu za wewe kuondoa ile, shafahamu, ni bora kuliko thawabu ya mtu kupaka manukato. Ufahamiana? Yani thawabu zake ni bora kuliko, lakini si kwa harufu ile ni harufu kuliko, yani kulingana na thawabu zake. Mtu akosa mswaki katika swala ama katika udhu, aweza kupiga na chochote yani ambacho kwamba ni kikavu, aweza kuwa na pengine na tisho, kitu ambacho ni kikavu na cha kwaruza, aweza kupiga na upate ile asli ya sunna. Huna mswaki karibu, tumia chochote ambacho una kitu kikavu ambacho pengine hata kama ni handkerchief ndogo ambapo kwamba safi, waweza kutumia, at least usikose ile asli ya sunna. Wengine hata kitambara chao, shati yao wengine, japokuwa yani kiusafi si vizuri, safahamu, lakini utakuwa umepata sunna, sawa. Jambo la pili katika sunna ambazo kimaumbile yapendeza ni kupaka wanja. Kupaka wanja sunna zaidi tena wakati unapolala. Mtu anapotaka kulala, kupaka wanja jicho la kulia mara tatu, jicho la kushoto mara tatu. Imekuja katika namna nyingine sema tatu ni kwa kulia, kushoto mara mbili peke yake. Sawa? Jambo la tatu lenye kupendeza na sunna, kupaka mafuta mwili wako, hasa ikiwa umekuwa mkavu. Mtu anaweza kupaka kila siku apaka mafuta, lakini unajua kama ni sunna. Kupaka mafuta mwili ni sunna. Tumia kipaka, kupaka kwa Kiarabu asema iddihan, kupaka mafuta mwili kama mafuta ya nazi, kama mafuta, yani mafuta yote na wewe unatumia kama ni cream ni sunna. Kwa hivyo ukipaka utie nia nafanya sunna, utapata thawabu. Ya nne, kuondoa nyele za kwapa ni sunna. Kuondoa nyele za kwapa ni sunna. Hasatan wasema wenyewe isizidi nywele za kwapa na nywele za chini kwenye tupu na mbele na nyuma isizidi siku 40. Si vizuri kufikisha siku 40 na wewe hukunyoa. Sawa? Kwa hivyo nywele za kwapa kuondoa ni sunna kwa mwanamume na mwanamke. Pia kuondoa nywele za uchi wa mbele kwa mwanamume na mwanamke ni sunna. Na uchi wa nyuma pia vile vile kuondoa nywele, kuziondoa isifike siku 40 wewe wiki baada ya wiki baada ya wiki, lakini ukifikisha siku 40 itakuwa ni too much sasa. Kwa hivyo usifikishe siku 40. Lingine sunna kukata kucha. Mtu kukata kucha sunna siku ya Jumatatu na siku ya Jumatano ama Alhamisi. Ha? Ijumaa asubuhi peke yake. Ijumaa ni asubuhi sunna, lakini siku zingine siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Sawa? Siku ya Jumatatu na Alhamisi ni sunna kukata kucha. Siku nzima kuanzia jua likitoka mpaka magharibi. Sawa? Usiku si vizuri kukata kucha. Ijumaa asubuhi ndo sunna kabla kwenda Jumaa. Na kukata kucha iko namna nyingi sana, sawa, za sunna, lakini maarufu sana na njia sunna zaidi kwa Imam Ghazali asema kucha za mkono uanze na sababa, yani kidole cha shahada cha mkono wa kulia, uje mpaka umalize kidole kidogo. Uanze na hichi sababa mkono wa kulia, umalize mpaka kidole cha kidogo cha mkono wa kulia. Kisha Uje mkono wa kushoto, hichi uache, hicho wakiacha mwanzo. Mkono wa kushoto kidole kidogo anza nacho, waja paka juu. Sawa? Fahamiana? Wanza mkono wa kushoto kidogo mpaka umaliza hichi kikubwa, kisha ndo wafanya. Wengine wasema ukimaliza hii, ukimaliza kuanzia hapa kidole cha shahada umaliza mwisho, kisha waja ya mkono wa kulia gumba yake, kisha waja mkono wa kushoto kuanzia kidole kidogo mpaka mwisho. Zote mbili ni sawa. Sawa? Iko njia nyingine ambayo ni sunna zaidi lakini ngumu, itakuwa sasa khawabis na nini, itakuwa ni njia ngumu, lakini hizo rahisi. Kwa ufupi, kuanza na sababa shahada wamaliza mpaka mwisho kidole kidogo, kisha waja mkono wa kushoto kidole kidogo, ukipanda juu mpaka gumba, kisha mwisho maliza na gumba ya mkono wa kulia. Vidole vya mguu njia moja peke yake. Waanza na kidole kidogo cha mguu wa kulia, waja mpaka kumaliza kidole kidogo cha mguu wa kushoto moja kwa moja. Yaani kidole cha mdogo mguu wa kulia waenda mpaka gumba ya mguu wa kulia, kisha waanza gumba ya mguu wa kushoto waenda mpaka kidole kidogo cha mguu wa kulia. Sawa? Katika mswaki kitu muhimu nimesahau, toothpick. Sisi wana toothpick ni sunna sasa. Toothpick ni sunna wakati wa Mtume, kabla mswaki na baada mswaki. Kutiani kuchokora, kutoa toa mabaki yaliyobaki katika chakula, kwa sababu mswaki hautoi ile. Kwa hivyo kuchukua kijiti kidogo kutia katika meno yako kutoa mabaki ya chakula ni sunna katika sunna za Mtume sallam. Kwa hivyo ukifanya umaliza kula, ukifanya fanya kwa fanya nia sunna kabla mswaki na baada mswaki pia ukifanya ni sunna. Mtu ikiwa una tabia pengine wewe una tabia mdomo wako ukipiga mswaki watoa damu, sunna hiyo itabidi uiache wakati wa swala. Wakati wa udhu utafanya sababu utasukutua, lakini wakati wa swala utakuwa wewe leta najis katika. Kwa hivyo ukiwa wajijua mdomo wako watoa damu ukipiga mswaki, usifanye sunna hiyo, fanya katika udhu na kwingine. Sawa. Jambo lingine katika sunna ambayo kwamba ni mambo ya fitra ya maumbile, khitan, kutahiriwa. Kutahiriwa kwa Imam Shafi'i ni wajib kwa mwanamume na mwanamke. Sawa? Kwa mwanamume ni wajib kote, lakini kwa mwanamke kuna khilafu. Kwetu Imam Shafi'i ni wajib mwanamke kutahiriwa na mwanamume kutahiriwa. Kutahiriwa ni vipi? Mwanamume akizaliwa utaona uchi wake, yani dhakari yake, tupu yake ya mbele pale kwenye kichwa kuna kama ngozi imefunika ile kichwa yake cha dhakari. Kutahiriwa ni kuondoa ile ngozi. Ile ngozi ya juu kuiondoa ndio inaitwa kutahiriwa. Kwa ile ngozi ya kichwa, yani kichwa dhakari, ngozi yake ya juu kuondoa ndio kutahiriwa. Na sunna siku ya 7 baada ya mtoto kuzaliwa. Ikiwa mtoto mwenyewe afya yake ni mzuri. Ikiwa mtoto afya yake si nzuri, wachelewesha hata ikifika miaka 7 mpaka akibalighi ndio inakuwa wajibu. Akishabalighi ndio wajibu. Hai pale mwanzo ni sunna, akibalighi inakuwa wajibu. Na ile wajibu pia ikiwa haina madhara kwake, ikiwa itamdhuru, madaktari sema huyu hatari akitahiriwa atakufa ama akitahiriwa hufai kumtahiri. Tunaona sasa mtu akisilimu, watu wengi waogopa kusilimu, kwambia Uislamu ukisilimu utatahiriwa. Mtu aogopa kusilimu kwa sababu aona mimi nikisilimu lazima nitahiriwe mwanzo. Mwacha silimu kwanza, kisha baadaye taratibu taratibu mfundishe kuna kuswali, kuna hii, kuna kutahiriwa, taratibu taratibu. Lakini usimwache mtu awakatae sitaki kutahiriwa basi usilimu. Yaani mwache mtu asilimu kwa sababu utaogopa kutahiriwa. Kwa hivyo mwanaume kutahiriwa ni hivyo, kuondoa ngozi iliyoko juu ya kichwa cha dhakari yake. Mwanamke kutahiriwa kwake kisunna, katika tupu ya mwanaume ya mbele kuna kinyama, wanasema kama wanashona jogoo kile kwa juu kwa jogoo, kama sampuli ile, kukata kidogo tu kiasi ambapo kwamba waweza kusema umekata. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi fa ashimmi, yani kila ikiwa ndogo zaidi kila ni sunna zaidi. Sawa? Lakini ile wanaofanya watu siku hizi wengine mashambani na wengine kuenda mwanamke kushikwa, kufungwa, kushonwa kabisa ni haramu. Mwanamke utaona wamkata kabisa ile wamtoa yote, kisha wamshona yabaki kiasi pengine ya kutoka mkojo peke yake. Ni haramu kwa sababu wamtesa mwanamke, na akija akiolewa inakuwa ni tabu kwa mwanamume, na yeye pia yopata kuumia mwanamke wengine mpaka afanye operation akiolewa kwa sababu wakati ni haramu. Sunna ni kukata kidogo peke yake. Lakini sasa tunaona watu wapiga vita kutahiriwa mwanamke. Sisi piga vita hii ambayo kwamba watu wafanya makosa, lakini asli ya sunna iko, bali ni wajibu kwetu sisi. Kwa madhehebu mengine ni sunna. Hakuna madhehebu hata moja iliyosema mwanamke kutahiriwa ni haramu, wala kusema ni makruh pia hakuna.
Wanaosema haram ni haramu hii ambapo kwamba mwanamke achukuliwe akatwe yote ashonwe, hiyo ni haramu kwa wote. Lakini kuchukuliwa kukatwa kidogo ni wajib kwa Imam Shafi'i, wengine wasema ni sunna. Na hiyo sunna siku ya saba tunasema ni ikiwa mtoto afya yake ni mzuri aweza kustahimili. Ikiwa mtoto afya yake si mzuri wafaa usubiri, bali ukimfanya ukimuumiza utakuwa wewe masul. Lingine katika sunna mtu kuweka ndevu. Sawa? Ndevu na ndevu nini kisheria? Ndevu ni kidevu si nichi, na ndevu ni zilizoko chini yake. Hizi za huku si ndevu kisheria, eh? Kwa hivyo ambao kwamba zote ni sunna kuweka, lakini na wale ambao kwamba wasema haram kunyoa, ni haram kunyoa hii. Sawa? Kwa Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal ni haramu mtu kunyoa ndevu kabisa. Bali hata Imam Shafi mwenyewe yeye alisema kuwa ni haramu. Kina baadaye kisha katika madhehebu yake waliokuja kina Imam Nawawi na Imam Rafi na wengine wanasema kuwa ni makruh mtu. Kwa fupi hakuna mtu aliyosema ni sunna kunyoa ndevu. Sawa? Wala hakuna aliyosema ni mubah kunyoa ndevu. Uchache ni makruh. Kwa hivyo kwa nini ujitie kwenye makruh wewe? Kwa nini ujitie katika hali ambayo kwamba umeingia kwenye haramu katika madhehebu mengine? Ndevu ni haiba ya mwanamume. Ikiwa unazo ndevu Mungu amekupa, weka. Kupunguza si haramu, kupunguza si haramu, lakini kunyoa, sema kunyoa maana yake kuziondoa zote ni haramu kwa madhehebu matatu, na kwa Imam Shafi ni makruh. Kwa hivyo mtu akiwa una ndevu usinyoe ndevu, bali hata wengine wanakuambia wanawake wapenda mwanamume mwenye ndevu. Sawa, usinyoe ndevu kawa kama huna tofauti na mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo ni sunna mtu kuweka ndevu kwa Imam Shafi'i na ni wajibu kwa madhehebu mengine. Na hizi masharubu, sharubu ni sunna kunyoa huku kidogo kiasi ya ionekane wekundwa juu ya lips huku. Sawa, upunguze sharubu ni sunna. Jambo lingine mtu kutia rangi nyele, kutia tunaona wanawake atia rangi nyele hinna, ama kutia ani ndevu ama nyele pia, sawa. Sheria yaruhusiwa mtu kutia rangi nyele zake kwa sharti ya kwanza isiwe haina madhara, sawa. Sharti ya pili isiwe ni rangi nyeusi. Rangi yote nyingine manjano, yellow ni ruhusa kutia. Tuna mtu anaenda kutia dai kwamba nywele zake zimekuwa, Mtume alikuwa na nywele nyeupe pia, sawa. Mtume alikufa na yeye ana nywele 17 nyeupe, sawa sallam, sawa. Kwa hivyo ni sunna mtu ikiwa unazo ni nyeupe waweza kutia henna ukafanya nyekundu. Ama mwanamke tu mwenyewe atakapamba aweza kutia rangi, lakini usitie rangi nyeusi. Kwa sababu gani rangi nyeusi? Rangi nyeusi ni kama kudanganya, kujifanya bado mtoto. Sababu wewe umezeeka kila siku kwa sababu zamani ilikuwa watu wauzwa, sio watumwa. Sasa mtu akitaka mtumwa wake aonekane bado ni kijana, atakwenda atamtia rangi nyele nyeusi. Sasa hata kina ataonekana bado atadanganya watu. Au binti pengine ashazeeka aonekana atakumuoa, ukienda kumposa akiona nyele nyeusi anatamani nyeupe, sasa binti bado mdogo, kumbe umenjoliwa umepakwa. Isipokuwa katika jihad. Katika jihad ruhusiwa wanaume, kama kuna wanaume wazee wengi watie nyele nyeusi sababu watishe maadui, waone hawa ni mabarobaro wote. Lakini kwa hali ya kawaida hairuhusiwi. Na kuunga nyele, tunaona wanawake wengine waunganisha nyele, sio mtu achukua nyele aunganisha. Na kuna mtu kuvaa wigi. Kuvaa wigi si haramu. Mwanamke akitaka kuvaa wigi si haramu. Lakini kuchukua nyele kuunganisha fundo na nyele zingine, sawa, ikiwa ni nyele za binadamu mwenzako ni haramu. Fahamiana? Ikiwa ni nyele za binadamu mwenzako nini? Ni haramu. Ikiwa ni nyele za hayawani, tuangalia ikiwa hayawani huu ni tahir ama si tahir, sawa. Ikiwa hayawani ni tahir, mfano mbuzi amekufa amechinjwa kihalali, sawa, ama swara ameuliwa kinjia sheria, ngozi yake si najis, sawa. Ama hata alikufa ni najis kisha ikatohirishwa ile ngozi yake ikatolewa nyele, sawa, zile nyele zake itakuwa nini? Yafaa. Ambao ni haramu ni kuunganisha na nyele ambayo ni najis ama kuunganisha na nyele ya binadamu mwenzako. Fahamiana? Imam Shafi, madhehebu mengine na kauli zingine, lakini Imam Shafi haramu ni kuunganisha nyele ya binadamu mwenzako, sawa. Masala tumesema kunyoa mwanamke kunyoa nyele zake uchi wa mbele na nyuma ni sunna, lakini ni haramu mwingine akunyoe. Tunaona siku hizi mwanamke akaenda harusi, aenda salon, afanywa waxing, sio?
Mkono wafanya wengine kwamba waxing mwili mzima, aenda mfungulia mwanamke mwenzake, hata kama na mwanamke mwenzako, mwanamke na mwanamke pia kuna aura. Aura ya mwanamke na mwanamke mwenzake ni kitovu na magoti. Kwa hivyo hufai wewe kwenda kumfungulia mwanamke mwenzako uchi wako kwa sababu ya kunyoa, kwa sababu harusi. Haram. Na hii imeenea kila mahali. Sasa na masaluni ukienda watakwambia ni mwanamke mwenzangu, mtu akajifungue mwili wake wote afanywe waxing ya mwili. Waxing ya mkono ruhusa, hata mwanamume akiona nywele za mkono za mtia dhiki aweza kuziondoa. Nywele za kifua yaruhusiwa, nywele za mguu, kwa sababu ni kitu ambacho sheria haikuzungumza. Na asli ni kuwa mubah. Nywele za mguu, nywele za kifua, nywele za mkono, sawa? Mtu akitaka aweza kuziondoa, akitaka aweza kuziwacha. Mwanamume na mwanamke wote ni sawa hukumu yake. Kwa hivyo haya ndio mambo muhimu katika khisal fitra. Na kuna kitu pia katika fitra, ona hii vidole, mafundo ya vidole nyuma kuna mafundo hapo. Pia ni sunna, si katika udhu, hii katika ni sunna kando. Yani wewe ukiwa pengine kuna kitu kimekaa uchafu uchafu, kila wakati uangalie uoshe, hata kitovu chako uangalie utie maji usafishe. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba katika sheria yapendeza na mtu lazima ajiangalie, kwa sababu ni usafi pia. Hasa mswaki, yani utaona imesemeshwa mahali pengi sana, mtu akiingia nyumbani apiga mswaki kupiga sunna, akitoka nyumbani mswaki sunna kupiga mswaki, ukiingia msikitini, ukitaka kusoma Qur'ani, ukitaka hata kusoma kitabu cha ilmu ni sunna kupiga mswaki. Unafahamu? Kwa hivyo mtu aja, ndio siku hizi watu wana toothbrush, sio? Pia ukipiga ile sunna upate, sio upate sunna. Ukitumia ile toothbrush sio upate sunna, sunna upata, lakini ukitumia hii ni sunna zaidi. Waweza kuweka hii na ile nyingine, hii upate ile sunna ya Mtume sallam, na hii utumie uzungu wako utake yani ukitaka kuhakikisha usafi. Sawa? Wakati haipingani yote mbili ukatumia. Haina maana ukitumia hii lazima hii uache. Waweza kutumia hii na hii. Mfahamiana? Inshallah kesho tutaanza swala. Tutaanza na adharu swala na kueleza swala maana yake na sharti ya swala. Mungu Subhanahu wa ta'ala akitupa uhai na uzima. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.